Mtazamaji, na mimi ni mtangazaji wako Diza kutoka katika chaneli yako pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na tunakwenda pamoja. Na kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakuletea zile habari, story na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, tumekuletea habari ambayo inamhusu msanii mkubwa kabisa kutoka nchini Tanzania, na sio Tanzania tu bali ni Afrika nzima kwa ujumla. Na si mwingine ni Diamond Platnumz. Sasa kabla hatujaendelea, ikumbukwe kila ifikapo tarehe kama ya leo, tarehe 2 mwezi wa 10, Diamond Platnumz huwa anasherekea mfano wa siku yake ya kuzaliwa. Na Diamond Platnumz amekuwa mtu mwenye bahati sana kwa sababu siku ya leo hasherekei birthday peke yake, bali anasherekea na mtoto wake kipenzi ambaye amemzalia Tanasha Donna, Naseeb.Jr. Kwani siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana, Tanasha Donna aliweza kujifungua mtoto huyo ambaye ni Naseeb.Jr katika hospitali ya Aga Khan, na ambayo ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz. Sasa hii ni furaha iliyoje, baba na mtoto kushare birthday. Mimi niseme tu happy birthday Diamond Platnumz na Naseeb.Jr. Lakini na wewe usisahau kuwawish kwa kudropisha comment zako hapo chini katika siku yao hii kubwa na ya kihistoria. Pia kwa upande mwingine, kupitia hili la birthday ya Diamond Platnumz na Naseeb.Jr, tunaweza tukasema itakuwaje? Kwani yalivyo ya mwaka huu ni tofauti na ya mwaka jana. Yaani nikiwa na maanisha mama wa Naseeb.Jr Tanasha Donna hana maelewano vizuri na familia ya Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wa sherehe, yale mapati mapati itakuwaje? Kwa sababu mpaka hivi sasa ninapoongea Tanasha Donna yupo nchini kwao Kenya, na kilichomfanya aondoke nchini Tanzania ni kwa sababu ya hii familia ya Diamond Platnumz mpaka kumpelekea kuiblock, yaani katika mitandao ya social medias kama vile Instagram. Lakini licha ya hivyo, hata Diamond Platnumz alichangia Tanasha Donna kuondoka nchini Tanzania kwa sababu Diamond Platnumz alionekana kutomjali Tanasha Donna, lakini pia kumfosi katika kazi. Na ndio maana Tanasha Donna akachukua maamuzi ya kuondoka nchini Tanzania, maana akufukuzae hakuambii toka. Lakini baada ya Tanasha Donna kuondoka nchini Tanzania, wadau na watu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz waliweza kusema kwamba Tanasha Donna alikuwa anataka asajiliwe katika lebo ya WCB na Diamond Platnumz kakataa. Sasa kitendo hiki kikamfanya Tanasha achukie na kuamua kuondoka Tanzania. Lakini ukiachilia mbali na hayo, ikumbukwe Tanasha Donna aliachishwa kazi na Diamond Platnumz ya utangazaji nchini kwao Kenya na kuamua kuja Tanzania kuishi na Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku Diamond anamtolea nje. Kama ni wewe mpenzi mtazamaji, ungefanyaje? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini, kwa sababu kwa hali ya kawaida tu kuhusu hili lazima upaniki, ushikwe na hasira, kwani umejitolea kwa ajili ya mtu alafu mwisho wa siku anakutupilia kule. Unajisikiaje? Na hiki ndo ambacho amekifanya Tanasha Donna. Lakini kurudi nchini kwao Kenya kuna faida, kwa sababu hakukaa nyumbani tu eti kusubiri hela matumizi aitume Diamond Platnumz, bali alienda kujiendeleza na mziki wake, kwani mpaka sasa tunamwona anafanya vizuri tu kwenye mziki na mpaka kwenye tuzo za Afrima ameingizwa na yeye kama mshiriki wa The Best Newcomer kutoka nchini Kenya. Sasa kwa hili tumpe hongera zake, lakini yote kwa yote, leo ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake kipenzi Naseeb.Jr. Kwa hiyo na wao heri ya mfano wa siku yao ya kuzaliwa. Lakini pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Pia usisahau kutufollow kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na YouTube kwa jina moja tu la Kim Media. Kwa heri na tutakutana tena. Kim